Lakini Mheshimiwa mgeni rasmi, kwanza awali ya yote na mimi nichukue nafasi hii kumpongeza sana Rais wetu mpendwa Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kutuamini sisi vijana, lakini na kusikia kilio cha vijana kuweza kuunda wizara ya vijana, ambao sasa vijana ni wakati wetu wa kila mtu kunufaika. Mheshimiwa Rais ameweza kutufanyia mambo mengi kama vijana, nafikiri mnaona, na mambo mengi yamekuwa yakiendelea. Lakini leo kupitia hotuba ya Mheshimiwa Waziri atatueleza fursa zilizopo hapa. Na Mheshimiwa Waziri, watu wanataka kusikia ile bilioni 200 Ilemela inakuja lini? Kwa hiyo tutasikia mambo mengi. Lakini pamoja na hayo, ndugu zangu, labda na mimi naomba niweze kuongea machache. Tunafahamu sisi vijana tumeaminiwa. Zaidi ya 60% ya population ni vijana. Kwa hiyo sisi ndio nguvu kazi ya taifa. Na taifa lolote lililoendelea ni lazima liwekeze kwa vijana. Na sisi nchi yetu tayari, kwa sababu 60% ni vijana, basi tunayo budi na kuhakikisha kwamba ni lazima tuwe na ari ya kujenga nchi yetu. Kwa maana taifa lenye nguvu linajengwa na vijana wenye weledi na maarifa. Na mimi niendelee kushukuru sana serikali yetu ya Chama cha Mapinduzi chini ya rais wetu mpendwa kuendelea kuimarisha sekta mbalimbali ili vijana waweze kujiajiri. Tunafahamu changamoto za ajira zilizopo, serikali haiwezi kuajiri vijana wote, lakini serikali ni lazima sasa iandae miundombinu mizuri ya vijana hawa ili waweze kujiajiri. Na mimi nikushukuru sana Mheshimiwa Waziri, kazi unaoifanya umeanza vizuri, na sisi vijana tuko nyuma yako. Na kwa sababu Mheshimiwa Rais ametuamini, basi na sisi tunasema kama vijana hatutomwangusha. Mheshimiwa Waziri, mimi naomba niongelee leo mambo mawili tu. Jambo la kwanza ni kuhusu utekelezaji wa Dira ya Taifa ya 25 2050. Naomba tu niongee mambo machache. Mheshimiwa Waziri, sisi pamoja na mapendekezo yetu, na mimi nilisema katika mchango wangu bungeni wa maandishi, niliweza kutoa hoja kwamba sasa hivi ukiangalia serikali ni lazima sasa tuandae mpango wa kuwawezesha vijana wetu. Ukiangalia sasa hivi tukiuliza leo darasa la 7 wanaomaliza, nini mpango wao? Serikali imepanga kufanya nini? Ukiangalia watu wanaomaliza form 4, hawa watu wanakwenda wapi? Wanakwenda kufanya nini? Vivyo hivyo kuna watu wanaomaliza chuo kikuu, watu wenye degree. Ukiangalia tuna degree wengi mtaani. Ni lazima serikali ije na mikakati, na sisi kama wabunge tutalisimamia hili. Kila kada inayoondoka katika kiwango hiki cha elimu ni lazima tujue wanakwenda wapi. Tumshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kuleta hii wizara ya vijana. Tunaamini Mheshimiwa Waziri, tuna mambo mengi ambayo utayapata kutoka kwetu vijana, kwa sababu mwisho wa siku unaweza ukaleta jambo lako bila kuwashirikisha vijana hawa. Vijana hawa wanatakiwa waseme wao wanataka nini, mahitaji yao yapo. Lakini swala la pili ni lazima tuangalie kama nchi tunataka kwenda wapi, na tumeshasema vijana ndio nguvu kazi ya taifa. Nitoe mfano Mheshimiwa Waziri, leo tuna watu wanakwenda JKT. Watu hawa wakitoka JKT kule wanarudi kukaa mtaani. Sasa ni wakati kuhakikisha kwamba tunakwenda sasa kuimarisha sekta yetu ya kilimo, tuwapeleke vijana hawa waende shambani wakalime. Nitoe mfano mmoja hapa leo tuna upungufu wa uzalishaji wa sukari. Leo tukisema tunaandaa vijana hawa, na niombe sana ule mradi wa BBT tutaupigia kelele bungeni. Ule mradi sasa serikali uimarishe, vijana waweze kujiajiri. Kilimo ndio uti wa mgongo katika nchi yetu. Kwa hiyo na sisi vijana tuko tayari, tunahitaji tuwezeshwe, tuingie kazini, tuweze kuisaidia nchi yetu. Lakini swala jingine ni swala la mikopo. Vijana hawa au vijana wenzetu hawa sio kwamba hawapendi kufanya kazi, wako tayari kufanya kazi. Na mimi niombe, kwa sababu wapo ndugu zetu hapa wa CRDB, tuwekeni mazingira mazuri, tupunguze masharti ya hiyo mikopo, ndugu zetu waweze kukopa kwa bei nafuu kabisa. Kwa sababu vijana wengi wakienda benki wanakutana na vitu vingi. Sasa kijana mdogo anaombwa na cheti cha ndoa, amekitoa wapi na bado hajaoa? Vijana we, vijana safi. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri, tuna mambo mengi kama vijana, na leo tumekusanyika hapa kupitia platform hii. Nadhani ni lazima sasa tutoke na ajenda ya pamoja. Hapa kuna watu wa mkoa wa Mwanza, tuko tofauti tofauti, lakini wengi ni watu wa Ilemela na wengine ni watu wa Nyamagana.
Lakini ndugu yangu Nzila Nyingi wakati niko hapa amenitumia message, atakuja japo atachelewa kidogo, alikuwa na shughuli yake kidogo, lakini atatujoin baadaye. Naye anawasalimia sana. Kwa hiyo Mwanza imejengwa na wabunge vijana. Jamani, mtutumie. Na sisi tunasema tutasimama na vijana wenzetu ili kuleta mabadiliko ya kweli. Tabasamu analolisema Mheshimiwa Rais tunatakiwa tulilete vijana. Kwa hiyo kongamano hili Mheshimiwa Waziri, tutoke na maazimio, tunakwenda kufanya nini kama vijana. Na mimi nikuhakikishie Mheshimiwa Waziri, zile bilioni 200 zitakazokuja katika jimbo la Ilemela, tayari tumeshaanza kutoa elimu kwa vijana ili kila mmoja achangamkie fursa. Kwa hiyo vijana wa Ilemela, kaeni mkao wa kula. Sasa ni lazima kila mtu anufaike. Sasa ni wakati wetu wa kuleta mabadiliko katika jimbo la Ilemela. Naomba vijana wenzangu kupitia platform hii, naomba sasa tukitoka hapa tuwe na mabadiliko makubwa. Lakini naendelea kusisitiza ndugu zetu wa taasisi za fedha, kwa maana ndugu zetu mlioko hapa CRDB, niwapongeze kwa product yenu ya Imbeju. Na mimi ni mdau mkubwa. Kupitia programu yenu hiyo nimeweza kuwakopesha vijana zaidi ya 100 bodaboda. Kwa hiyo mimi niwashukuru sana, na mimi nilisema tutaendelea kuimarisha, lakini kwa wengi mlioko hapa tumeendelea kutoa mafunzo kwa vijana. Tuna mafunzo mbalimbali ya wajasiriamali kuwajengea uwezo. Sasa tunapowajengea uwezo, wakija kwenu mtoe mikopo, tuache siasa. Vijana hawa wanahitaji kujiajiri. Tutaendelea kuwasimamia, kuweka mazingira rafiki ili kila mmoja anufaike. Baada ya kusema hayo, Mheshimiwa Waziri, karibu sana Mwanza. Ilemela iko tayari kwa mabadiliko. Ilemela iko tayari kwa vijana wenye ari na morali ya kufanya kazi. Asante sana kwa nafasi hii.
Endelea kuifuatilia YouTube channel yetu Jembefmtz. Subscribe, comment, like and share.